Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League, ambapo msimamo huu kwa sasa unavutia. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo vilabu vinapeana ushindani mkali pindi ambapo vinakutana. Sasa msimamo wa ligi kuu ya NBC ni kama ifuatavyo. Kabla ya kuendelea mbali, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako msimu huu, je, ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kumaliza bingwa wa ligi kuu ya NBC? Kisha like video yetu kama unapenda jinsi ambavyo tunakuletea matangazo haya. Sasa kwa upande mwingine, msimamo wa ligi kuu ya NBC ni kama ifuatavyo. Fahamu kwa upande wa klabu ambayo inaburuza mkia nafasi ya 16 ni Mtibwa Sugar kutokea Morogoro, ambapo Mtibwa wamecheza mechi 19 wakiwa na alama 15 katika nafasi ya 16. Kwa upande wa klabu ambayo inakamata nafasi ya 15 ni JKT Tanzania kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo JKT wamecheza mechi 19 wakiwa na alama 19 katika nafasi ya 15. Klabu inayokamata nafasi ya 14 ni Tabora United kutokea mkoani Tabora, ambapo Tabora wamecheza mechi 21 wakiwa na alama 21 katika nafasi ya 14. Kwa upande wa klabu ambayo inakamata nafasi ya 13 ni Geita Gold kutokea mkoani Geita, ambapo Geita wamecheza mechi 20 wakiwa na alama 21 katika nafasi ya 13. Klabu inayokamata nafasi ya 12 ni Singida Fountain Gate kutokea mkoani Singida, ambapo Singida wamecheza mechi 20 wakiwa na alama 21 katika nafasi ya 12. Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 11 ni Mashujaa Football Club kutokea mkoani Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza mechi 20 wakiwa na alama 21 katika nafasi ya 11. Klabu inayokamata nafasi ya 10 ni Ihefu Football Club kutokea mkoani Mbeya, ambapo Ihefu wamecheza mechi 20 wakiwa na alama 23 katika nafasi ya 10. Klabu inayokamata nafasi ya 9 ni Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera, ambapo Kagera wamecheza mechi 20 wakiwa na alama 23 katika nafasi ya 9. Klabu inayokamata nafasi ya 8 ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma wamecheza mechi 20 wakiwa na alama 23 katika nafasi ya 8. Klabu inayokamata nafasi ya 7 ni Namungo Football Club kutokea mkoani Lindi, ambapo Namungo wamecheza mechi 20 wakiwa na alama 23 katika nafasi ya 7. Klabu inayokamata nafasi ya 6 ni Tanzania Prisons kutokea Mbeya, ambapo Prisons wamecheza mechi 20 wakiwa na alama 27 katika nafasi ya 6. Klabu inayokamata nafasi ya 5 ni Coastal Union ya Tanga, ambapo Coastal wamecheza mechi 20 wakiwa na alama 27 katika nafasi ya 5. Na Big Four ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 4 ni KMC kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo KMC wamecheza mechi 21 wakiwa na alama 28 katika nafasi ya 4. Klabu inayokamata nafasi ya 3 ni Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Simba wamecheza mechi 18, wameshinda mechi 13, wamedraw mechi 3 na kupoteza michezo miwili. Mnyama Simba amefunga mabao 37 naye kuruhusu mabao 18, yani goal difference ni mabao 29, ni mabao 19, mnyama Simba akiwa na pointi 42 katika nafasi ya 3. Klabu inayokamata nafasi ya pili ni Azam Football Club kutokea Chamazi jijini Dar es Salaam. Azam wamecheza mechi 20, katika mechi 20 ambazo wamecheza wameshinda mechi 13, wakidraw mechi 5 na kupoteza mechi 2. Azam wamefunga mabao 45 na wakuruhusu mabao 17 wakiwa na alama 44 katika nafasi ya pili. Lakini nafasi ya kwanza ni bingwa mtetezi Young Africans ama Yanga, ambaye yeye amecheza mechi 18, Akishinda mechi 16, akitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Young Africans wamefunga mabao 47 na wao kuruhusu mabao 9 wakiwa na alama 49 katika nafasi ya kwanza ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tofauti ya alama za Yanga na Simba kwa sasa ni alama 7, huku timu hizi zote zikiwa zimecheza mechi sawa, mechi 18. Kwa hiyo Yanga na pointi 49 kileleni, Yanga na pointi 42 katika nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara.